Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni historia fupi ya Chuo cha Afya cha Tandabui. Chuo cha Afya Tandabui kilianza rasmi mnamo mwezi wa 9 mwaka 2012 kwa kusajiliwa na Baraza la Elimu ya Ufundi Tanzania NACTE na kupata usajili wa namba REG/HAS/117. Mwaka huu wa masomo 2020-21 tumetoa ufadhili wa ada kwa viwango tofauti kwa wanafunzi 80 ambayo ni jumla ya shilingi 65,750,000. Aidha, kufuatia sherehe hizi za mahafali, uongozi wa chuo umeamua kutoa nafasi 100 za ufadhili kwa mwaka wa masomo wa 2021 2020 na 2022 na 2023 kwa Watanzania wenye sifa za kusoma kozi mbalimbali watakaotaka kusoma katika chuo chetu. Nafasi hizi tumezigawanya kama ifuatavyo. Wizara yenye dhamana, yani Wizara ya Afya, tumetoa nafasi 15. Mkuu wa Mkoa wa Mwanza tumetoa nafasi 10. Mkurugenzi wa Jiji la Nyamagana nafasi 5. Mkurugenzi wa Ilemela nafasi 5. Mbunge wa Nyamagana nafasi 5. Mbunge wa Ilemela nafasi 5. Tumetoa pia kwa kata ya Mahina nafasi 3, kata ya Kishiri nafasi 3. Tumetoa nafasi pia kwa baraza la BAKWATA mkoa wa Mwanza nafasi 3, na pia tumetoa nafasi 3 kwa Umoja wa Makanisa ya Kikristo Mwanza. Pia kutokana na umuhimu wa kozi hizi ambazo nitazitaja hapa chini, tunatoa nafasi za upendeleo kwa kozi hizi. Nursing tunatoa nafasi za ufadhili 15. Health record tunatoa nafasi za upendeleo 15, kuonyesha jitihada kubwa zinazofanyika na zinazofanywa na chuo hiki katika kusukuma gurudumu la maendeleo katika nchi yetu, haswa katika kutoa wataalamu wa afya walio na sifa stahiki za kuihudumia jamii. Wewe mwenyewe umeona wakati unapita kwenye mabanda ujuzi na ufahamu na elimu ambayo wanafunzi wanapokea kutoka chuo cha Tandabui kwa sehemu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi pamoja na mkuu wa chuo, waheshimiwa viongozi wengine wote mlioko hapa chama na serikali, risala uliyoisoma kwangu pamoja na hadhara hii nimeipokea, lakini pia nimeweza kupata fursa ya kujiridhisha kabisa namna ambavyo elimu inayotolewa kwa theory na sasa elimu hiyo inaweza ikaonekana kwa vitendo punde nilipopita kwenye mabanda tukikagua. Nimepita kwenye mabanda zaidi ya 10 na nimejiridhisha na kuona kwamba kwa kweli elimu inayotolewa inakidhi matakwa ya wananchi na jamii husika kwenye ngazi zile zote za chini na za kati, nikiwa na maana jamii na hata taasisi mbalimbali za kutolea huduma za afya. Nimeshuhudia namna ambavyo wanafunzi wetu wamedemonstrate au wameonyesha namna gani wanaweza watakapohitimu hapa wataenda kumkomboa mama mjamzito.
Mjamzito ambaye na yeye muda mwingine anakuwa kwenye kundi la kupoteza maisha endapo anapata matatizo yatokanayo na uzazi. Wameonyesha wanafunzi wetu. Lakini hakuishia hapo tu, wameonyesha vile vile mwili wa mwanadamu ili uitwe kuwa mtaalamu fulani, na hasa tunapozungumzia masuala ya afya, hamna janja janja kwenye afya. Lazima ukae utulize kichwa, usome, uelewe. Ukiambiwa nesi sasa choma sindano, utachoma wapi? Kwa hiyo lazima ujue umbo la mwanadamu na vitu gani vipo katika umbo la mwanadamu. Wapi kuna moyo, wapi kuna mapafu, wapi kuna mfumo wa chakula, wapi utachoma sindano yako, lakini wapi utaweka utatoa dawa yako kwa njia ya vein ili uweze kurahisisha na kufikisha matibabu haraka na kumwokoa mwananchi husika ambaye atakuwa mbele yako. Kwa hiyo nimejiridhisha utaalamu huo upo, na hawa wamedhihirisha hilo kwamba chuo cha Tandabui kinatoa elimu ambayo sasa tunahitaji sana kuendelea kuziba pengo la wataalamu wa afya katika ngazi mbalimbali, tukianzia kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati, vituo vya afya mpaka kwenye hospitali zetu za wilaya, mikoa, rufaa na kanda. Kwa hiyo hawa wataalamu tunawahitaji sana. Lakini sambamba na hilo, lazima tutimize kwa kukamilisha vitengo vyote, nikiwa na maana daktari au nesi lazima pia apate vipimo vya maabara. Lakini mambo yote haya yamekuwa yakiendelea katika chuo hiki. Hivyo napenda sana kuungana na Watanzania wenzangu kuthamini mchango mkubwa ambao unatolewa na chuo hiki cha Tandabui. Lakini sambamba na hilo, elimu mlioipata, shahada, astashahada, msilizike tu na ukomo huo. Niwaombe kuweka juhudi zaidi kuongeza na muweze kwenda na kufika katika shahada. Hivyo nategemea kwamba baada ya muda mfupi basi tutaona mkipambana kuomba nafasi mbalimbali za vyuo vikuu ili mkaongeze elimu hiyo, na mwisho wa siku muweze kuwa na soko kubwa zaidi na muweze kutumikia nchi yetu. Ndugu zangu, wageni na wazazi, niwaombe tena kuendelea kuwa mabalozi, tuendelee kushiriki na kushirikiana na wanachuo, uongozi wa chuo pamoja na wanafunzi kuhakikisha chuo hiki kinatimiza majukumu yake vizuri. Na kwa mantikio, naomba nisisitize swala zima la usalama ambalo limetajwa miongoni mwa changamoto. Niwaombe waheshimiwa viongozi wa serikali mlioko hapa katika eneo hili, kata ya Igoma, nyinyi muwe ni chachu ya kuhakikisha usalama chuo hiki unaimarika. Mheshimiwa wenyeviti, Mheshimiwa diwani, watendaji wa serikali wote mlioko katika kata ya Igoma, niwatake na niwasisitize kuimarisha usalama katika familia hii ya chuo cha Tandabui. Sitegemei, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Nyamagana, sitegemei kuendelea kupata kesi za uharibifu wa vifaa vya wanachuo, wala sitegemei kusikia tena mkuu wa chuo akiendelea kutoa taarifa kwamba kuna swala zima la wizi ambao unafanywa na wananchi. Wananchi wangu wa Nyamagana, wananchi wenye maadili mema na ni wananchi ambao wamejaa nidhamu ya kiusalama. Kwa hiyo kila mmoja wetu naomba awe mlinzi kwa mwenzie. Lakini vile vile mkuu wa chuo pamoja na mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, mimi kama mkuu wa wilaya ninaye kaimu OCD. Kaimu OCD na kukabidhi swala zima la ulinzi katika maeneo haya. Mimi naamini wewe mkitoa elimu kwa jamii inayozunguka hapa, hilo tena hiyo changamoto itakuwa imeisha kabisa, kwa sababu sasa hivi wilaya yetu ya Nyamagana iko salama salimini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi wa
Kwa majina naitwa Irene Oswald Balali, ni mhitimu katika chuo cha afya ya Tandabui. Nimesoma miaka 3 kozi ya utabibu, yani clinical medicine.
waheshimiwa wahitimu wetu wote na waheshimiwa wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana,
Nimekuwa hapa kuanzia mwaka 2017 hivi, na miaka 3 hii imekuwa ni ya Transformational au tuseme imeleta mabadiliko makubwa ndani yangu kitabia, kimwenendo, lakini pia kimawazo, lakini zaidi zaidi nimepata taaluma na especially kwenye kozi yangu ya kuweza kuifikia jamii na kuwasaidia kuweza kupata afya bora.
napenda sana kuwahudumia.
Kwa hiyo elimu yangu niliyoipata miaka 3 so far so good ni kwenda kuingia kwenye dunia hii ambayo ina ushindani mkubwa, lakini tumetrainiwa vizuri, tumefundishwa vizuri na tunaamini tunaweza kuface challenges zozote ambazo zipo kwenye jamii yetu. Lakini pia zaidi zaidi niko tayari kwa ajili ya kutumikia wananchi kama daktari. Lakini pamoja na hayo tumefundishwa mambo ya ujasiriamali tukiwa mahali hapa. Kwa hiyo zaidi zaidi siwazi tu kuajiriwa miaka yote, nawaza pia kuweza kuanzisha facility yangu mwenyewe au kituo changu mwenyewe. Kwa vitu vyote hivyo ni vitu ambavyo ninapanga kuvifanya baada ya hapa. Elimu yangu hapa imekuwa ni nzuri sana, nimejifunza vitu vingi, ninafurahi kuwa mhitimu katika chuo cha afya Tandabui.